Serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa inachukua hatua mbalimbali pamoja na kutekeleza mipango na mikakati mahususi ya kuhakikisha sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi vimeendelea kuwa muhimili muhimu katika kukuza uchumi wa taifa na kuleta maendeleo kwa wananchi. Jitihada hizi zimewezesha sekta hizo muhimu kuendelea kuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa. Ndugu wananchi, katika mwaka 2023/24 sekta hizo zilichangia asilimia 26.5 kwenye pato letu la taifa, wastani wa asilimia 65.6 ya ajira kwa wananchi, lakini pia imechangia asilimia 65 ya upatikanaji wa malighafi za viwanda na zaidi ya asilimia 100 ya utoshelevu wa chakula hapa nchini katika mikoa yetu yote kilizalishwa ndani ya nchi yetu. Tanzania ni nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia kuiweka kimkakati, na mkakati huu unagusa pia kibiashara. Hatua mojawapo iliyochukuliwa na serikali ni kuhakikisha kwamba tunapata masoko ya mazao yetu yote ambayo tunayalima na pia tunafuga na yale ya uvuvi. Kwa upande wa kilimo, kufikia mwezi wa sita mwaka huu tuliweza kupata masoko kwenye nchi za China, India, Marekani, Pakistani na Brazili, ambako tani milioni 1.574 za mazao ya matunda na jamii ya kunde zenye thamani ya dola za Marekani trilioni 2.3 zimeuzwa katika nchi hizo. Maparachichi, machungwa na ndimu, pilipili hoho, zote hizi sasa hivi tunapata masoko kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo na cabbage pamoja na carrot. Kwa hiyo wananchi, nimeamua kutamka haya polepole ili msikie, muelewe na mjue kwamba serikali yenu inafanya kazi wakati wote chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia kwa hatua hii tuliyoifikia.